Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi kwa kuendelea kusubiria, nikaribishe kwaya kwa wimbo mmoja. Karibu. Tayari, leteni wimbo mmoja.
Mbona kutukuza kwa kunipa mfariji wangu, El Shaddai na kuimbia kwa kunipa chombo chipya. Mimi nilivunjika moyo, maana mifupa nilivunja sana, kutambulishwa katika nyumba nyingi, ila isiyo riziki wala iliki. Hivyo mahangaiko yangu umeyaona, kilio nilicholia kimesikilizwa nawe. Leo naiona riziki yangu, chaguo la moyo wangu, ndio maana nakusifu, ndio maana nakuimbia. Uliyenichagulia chimbuko la uzao wangu, iwe baraka na urithi vione. Maana ni wewe uliyeniwezesha kupata mshirika wa karibu zaidi katika maisha yangu yote ya mwili na ya roho, ili niwe naye pamoja. Maana ni wewe uliyeniwezesha kupata mshirika wa karibu zaidi katika maisha yangu yote ya mwili na ya roho, ili niwe naye pamoja. Weniwe mnasaba wangu, umeniwezesha kupata fariji wako, na leo hii nimeunganishwa kuwa mwili mmoja na ubavu wangu.
Ubavu wa mbavu zangu, nguo ya nyama yangu, ndiyo itakayenishinda. Ubavu wa mbavu zangu, nguo ya nyama yangu, ndiyo itakayenishinda. Japo majaribu yaninue, nguo ya nyama yangu ndiyo itakayenishinda.
Sifiwe. Basi niombe kama imeandaliwa biti ya kuwaingiza bibi harusi na bwana harusi, huo wimbo uandaliwe ili na wao wawe katika ukumbi huu. Karibu. Tunawahitaji wengine, tuendelee tukiwa nao hapa.
Toka hapo Dona. Mwanakwaya.
Niko nashika mlango.
Aha, nilikuwa mwambia yule hapana, mamangu wewe ndio nikwambia hivyo kabisa. Ah, sio ningekaa nyuma huyo. Wewe si ndio mwenyewe alikuwa anaimba wewe. Sasa alikuwa mwimbaji wapo. Eh? Alikuwa mwimbaji? Simu zinakatazwa, simu zinakatazwa. Simu zinakatazwa, simu zinakatazwa.
Mkanisa hapana huku.
Mimi bana niambia ni simu zinakatazwa, simu zinakatazwa kurekodi. Sasa huyo si atachoka kabisa.
Atachoka kweli.
Utapiga picha aje?
Huo nakaa upande
Ona kwa upande mwa. Ona kishika tu utachoka hiyo. Hivyo.
Amtakutana baba.
Niye mtoke hapo madara. Oa. Wewe toka hapo. Simu zinakatazwa simu. Ukishika simu yako utalaumu.
Anajijua dafu karibu najikwa.
Angalia huko.
Niko na vumbi moto ba. Niko na
Dogo tulia ni kusipaki hapo, kusipaki hapo.
Sasa mbona kama dance?
Wewe toka hapo.
Hapo wewe. Twende kule.
Twahitaji kuona hapa ndo kwa fahari. Toka mjini, harusi hii wametoka Mwanza.
Niyo kupita pita hapo mko na haribu video bana. Wewe wa simu uko na haribu wa simu. Wewe wa simu wewe.
Tuko mwetu.
Bako mbali kama tunaweza tukawaacha hivi.
Asante. Niombe
Niombe wote ambao wameshika picha hapa ambao hawajaitwa na familia hii ya bwana harusi au ya bibi harusi, asiwe mtu wa kurusha picha mtandaoni, na endapo atarusha mtandaoni, maana inasoma ni nani anayerusha, yatakayokupata usilaumu kanisa, na sisi tutakukataa kabisa katukatu. Kwa hiyo anatakiwa wale walioruhusiwa, walioitwa na bibi harusi na bwana harusi kushika picha, hao ndio waonekane wima hapo. Simu zingine zote zishuke. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae ikiendelea itakuja kunyang'anywa, utaikomboa na pesa hapa.
Huo ni utaratibu. Niombe protocol husika kuwaelekeza hawa Adonai kukaa sehemu yao. Naomba kubaki na hawa wageni rasmi tu. Yesu asifiwe. Niombe na watumishi nao tukae. Yesu asifiwe. Nitamwomba protocol A namba 1 asisumbuliwe, asisumbuliwe tafadhali. Nitamwomba bwana harusi kumpokea bibi harusi, tujue kama ni yeye kweli amempokea Raheli, sio Lea. Aje atuambie kwamba ameruhusiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ninaiweka mikononi mwako, kila kitakachopita mahali hapa kiwe mikononi mwako, e Mungu, mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amen. Niombe kwaya wasimame kwa wimbo mmoja, tumwimbie Mungu. Ndugu Mfariji Kiza Idahosa na Janet Birundo, kwa Kibembe wanasema ni special day. Yesu asifiwe. Hilo neno kwa Wabembe ambao wamekulia humu hawawezi kulijua. Ni neno la Kibembe la ndani kabisa. Ni siku ya pekee kwa sababu tumekusanyika namna hii Ijumaa, Kuna siku za Ijumaa zilizopita hatukukusanyika namna hii, na kila mtu alijaribu kuvaa ile nguo ambayo inaonekana nzuri kuliko zingine. Amen. Kwa sababu ni siku ya pekee ambayo ilikuwa haijawahi kutokea kwa wawili hawa ambao tunaona mbele zetu. Tulikuwa tunawafahamu, lakini si mnaona kuna tofauti? Inapendeza, haipendezi? Mna haki ya kutabasamu, hata kucheka tu, mna haki ya kucheka, kwa sababu kuanzia kuzaliwa siku hii ilikuwa haijawahi kutokea kwa hawa wawili. Lakini pia ni siku ya kipekee kwa wazazi wa pande zote mbili. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Naongea na baba yule, Bwana Yesu asifiwe kabisa. Unaona kuna walio watangulia lakini wakaenda za zigzag, lakini leo hawa wawili wameleta sifa nzuri kwa wazazi, na ni siku ya pekee kabisa. Pia ni siku ya pekee kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunafurahi sana sana kabisa kuona hawa wawili wametukusanya, si kwa wahubiri wenye dhambi na watu wengine, lakini tumekusanyika kwa sababu ya furaha hii. Ni siku ya furaha sana kwa kanisa. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta watu huko mitaani wanasema si sasa, kwa nini ndoa kanisani? Kwa nini ndoa kanisani? Wanakuwa wanasema huko si ni kuoa tu, lakini sio kuoa tu. Ipo sababu ya kufanya ndoa kanisani, kwa sababu aliyeanzisha ndoa ni Mungu mwenyewe. Katika bustani ile ya Edeni, Adamu naye alikuwa kijana ambaye alikuwa na upweke sana. Mungu akamuona. Hakukuwa familia ya bwana harusi na familia ya bibi harusi zilikuwa bado hazijawa, lakini Mungu akaona upweke wa Adamu, akamfanyia msaidizi, akamleta. Biblia inasema kwamba siku hiyo Adamu alicheka kwa mara ya kwanza. Yesu asifiwe. Unaweza kufikiria mfariji alikuwa anacheka, lakini alikuwa bado hajacheka. Leo ndo siku yako ya kucheka kabisa. Na Janet naye mlitembea naye mkafikiria katika kuongea, mkafikiria anacheka, lakini alikuwa bado hajacheka. Leo ndo siku yake ya kucheka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu kubwa kabisa. Mzee wa busara aliandika kwamba nyumba na mali, gari, pikipiki, baskeli, shamba, maduka, mtu anaweza kurithi kutoka kwa wazazi wake kama wanavyo, anaweza kurithi kutoka kwao, lakini mke mwema huyo anatoka kwa Bwana. Yesu asifiwe. Hivi kuna vijana na wasichana wanaonisikiliza?
Wapo. Mbarikiwe sana vijana. Mke mwema anatoka kwa Bwana, hatoki sehemu nyingine. Tusome neno la Mungu. Kwa sababu ya furaha tunaweza kuendelea tukajikuta tumefika saa 12, lakini tujaribu kuwa na kiasi. Tusome neno la Mungu, tusikie neno linalotushauri katika Mathayo takatifu 19. Mathayo takatifu 19, tuanzie mstari wa 4 hadi 6. Tusome, najua siku hii walio wengi hawaleta hata Biblia. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? 4. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? 5. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. 6. Na mwisho, hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Amen. Tusimamie maneno haya kidogo yanayotushauri. Tumesikia kwamba Mafarisayo walikuwa watu welevu, waliosoma, waliochimbua mambo ya Torati. Wakamwendea Yesu ni kama kumjaribu tu. Wakamuuliza, je, ni halali kwamba mwanaume amwache mkewe kwa kila sababu? Mafarisayo hao walikuwa wanajua tu, wasikilize Yesu naye atasema nini. Wakamuuliza, hivi ni halali mwanaume kumwacha mke wake kwa sababu amevunja sahani? Si ni sababu? Wakamuuliza Yesu, hivi mwanamke akichelewa kuleta chakula sinaweza kuwa sababu tu? Mafarisayo wadadisi wakamuuliza maswali kama hayo. Yesu ninampenda kwa sababu kwa maswali mengi aliyoulizwa hakwenda moja kwa moja kama watu walivyotarajia atajibu. Akawajibu akawaambia, lakini Mafarisayo, si najua mlisoma, kwa nini mnauliza swali kama hili? Lakini ninyi hamjui ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliwaumba mtu mume na mtu mke. Mafarisayo hamjui. Na kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, kwa sababu Mungu aliwaumba mtu mume na mtu mke. Yesu akasema kwamba mtu atamwacha babaye na mamaye. Na Biblia ikisema mtu inamsema mwanaume. Kawaida huko Afrika tunachokijua ni kwamba binti ndo anaacha mamaye na Na babaye, si ndio? Kawaida, kwa sababu inawezekana Mfariji tukitoka hapa atarudi pale pale alikokuwa anaishi, lakini Janet atarudi kwao? Atarudi kwao? Hapana. Lakini Biblia haijasema hayo. Haijasema kwamba Janet atamwacha baba yake na mama yake. Imesema Mfariji. Yesu asifiwe. Niko naongea na wanandoa. Wanandoa mpo? Kumbe wapo. Yesu asifiwe. Yeye Mfariji na Janet hawajawa wanandoa bado. Hawa ni bibi na bwana harusi, hawajawa wanandoa. Niko naongea na wanandoa. Yesu asifiwe. Yesu akasema kwamba kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, kana kwamba mtu asiwe upande wa wazazi kupindukia, kwa sababu kuna miji mingine, ndoa nyingine ambazo zinaendeshwa na wazazi. Baba ameshaoa, ameshakuwa na watoto, lakini mji huo unatembezwa, unaendeshwa na wazazi. Na wakisema iwe hivi na inakuwa hivyo. Wakisema huyu mwalekazi awe hivi na inakuwa hivyo. Hapana, Yesu hakusema hivyo. Yesu alisema kwamba mtu atamwacha babaye na mamaye, sio kutokuwa kuwaheshimu, hapana, sio kuwadharau, hapana, sio kuwakosea heshima, hapana, lakini atajitegemea yeye kama yeye, kwa sababu ameshakuwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wanandoa ambao mlikuwa bado na tabia hizo, mziache. Naongea na wanaume, mnisikilize ninyi ambao mlikuwa mnaendeshwa bado na wajomba na kina shangazi, ndo wanaendesha ndoa, muache. Hamutembei kibiblia, mnatembea kivyenu. Ni Mungu awasaidie. Na hao wawili wataambatana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hao wawili waambatane. Yawezekana mume alikuwa anapenda sana kula maharage, ni mpenzi sana wa maharage, na mwanamke naye katika kuishi hao wawili kuna yale ambayo
Amena. Toza Kongole. Wape vinono, wape vinono.